Zote bwana kwenye njia za upambanaji, na ukipambana katika lengo basi hakikisha kuna milango unafunga ili uendelee kukaza. Funga mlango wa aibu alafu fungua mlango wa jitihada na kujituma zaidi. Karibu sana, hii hapa ni CMB Bright TV, Live Talent iko hewani hivyo, na kila ukiniona hapa jua nina mgeni pembeni. Karibu sana kwenye show mzee wangu.
Asante.
Mbona umepoa alafu unafanya mziki?
Hamna, kawaida.
Uko poa lakini?
Niko fresh kabisa.
Omo wako fresh kabisa. Bana, umedondoka leo kupitia Live Talent ya CMB Bright TV. Unajisikiaje kwanza?
Najisikia furaha.
Kuona tu promise nafasi ambayo unaipata hapa utaitumia kwa uzuri zaidi.
Kabisa, na imani hiyo.
Basi karibu sana kwa faida wa Tanzania tu. Unaitwa nani?
Naitwa Kizzo Msanii, ni msanii wa Singeli Ladha au Singeli Flavor.
Tungeishia kwenye Kizzo hapo kungekuwa na tatizo kidogo. Kwa nini uongeze msanii mbele?
Hiyo ni kama tuseme kinogesho, ila kwa katika tasnia yenyewe ni mwanamuziki. Umeona?
Oya twende baharia. Kwa hiyo unapiga singeli mwanangu, wewe unapiga laza.
Mimi napiga Singeli Ladha au Singeli Flavor.
Huku ndo walikotokaga wakina Aridi Kapala huku. Wakati huo anaanza Msaga Sumu, alikuwa anapiga radha hiyo.
Ndio.
Kwa kabla tujaenda mbali mwanangu Kizzo, unaweza kutuaminisha kwamba kweli ni Kizzo kwa kutupa radha kidogo, alafu turudi kwenye mstari wa interview ya kwetu.
Kabisa.
Oya wanangu we, twenzetu sasa.
Ehe. Ikiwa ni mimi hapa Simeni alone Kizzo Jeshi.
Yeah.
Ehe. Hiti mama, siwezi sema naogopa lawama, najua yapo mengi sana nilofanya na wewe kipenzi, tambua na naona giza, mwanga umefifia, ni bora mapema kipenzi ungeniambia.
Basi sawa, bana, cha kufanya endelea kutufuatilia kupitia akaunti zetu mbalimbali Instagram, Twitter, YouTube, pale tunatumia CMB Bright TV. Hii ndo kazi ambayo tunaiona hapa nyuma.
Ndio.
Hii inaitwaje hii?
Hii bwana inaitwa Bora Tuachane, ikiwa nimemshirikisha Mudi msanii au Voice Killer.
Mudi msanii yupo naye.
Yupo.
Ndo anajiita Voice Killer sasa hivi. Kwa nini bora tuachane mzee? Amekukuta yapi?
Hamna, hajanikuta mimi, ila kimtaa ya wapo yalowakuta na tunayaona, umeona? Na ni moja ya idea tu ambayo niloichagua kutokana na tulivyokutana studio. Stori za hapa na pale hivi na hivi bwana, idea ikapatikana bora tuachane.
Wewe ndo ulimkuta Mudi studio au Mudi alikukuta wewe?
Mudi nimemkuta studio. Nimemkuta studio kwa Shom Facebook Record.
Okay.
Tukafanya jambo.
Na hii ngoma ina uathiri kidogo kwenye ukweli kwenye ulichokiimba. Yaani inahusiana na wewe kidogo kwa asilimia ngapi?
Kuhusiana na mimi yani kwamba amna,
Bora tuachane. Au ilikuwa inamhusu Mudi msanii?
hapana, hapana. Hiyo ilikuwa ni idea tu kwamba tulichokiimba mtaani kipo.
Kwamba watu wanaachana sana.
Ehe, bwana utakuta huyu anamfanyia huyo hichi, huyu anamfanyia hichi, umeona? Kwa bwana mimi amenishinda, bora kila mtu apite na zake, bora tuachane yani.
Sawa. Ukiachana na radha ambao unafanya mziki wa singeli kwenye upande wa radha, unafanya bongo flava pia. Maana mtu anayefanya radha kwenye bongo anaondoka vizuri.
Bongo Flava nikitulia nafanya kwa maana ndo nilipotokea. Umeona? Mimi nimetokea kwenye Bongo Flava, kwa natoa toa cover na baadhi yangu zangu mwenyewe nilikuwa nachora, nikaja kwenye singeli bakola. Umeona?
Okay.
Lakini nikaona kule wana masela masela sana nini, si unajua?
Ushapita kwenye mikono ya wanangu wakina Fido pale.
Kwa kina Fido bwana, kusema ukweli iliendaga ngoma moja tu ambayo ni singeli.
Sawa. Nasikia mnarogana sana huku kwenye ladha huku. Shida ni nini kaka?
Hamna, kila mtu bwana, unajua imani yako. Umeona? Wewe ukisema bwana mtu fulani ananiloga, wewe unamloga mtu fulani, kama hujapangiwa hujapangiwa tu.
Ushakutana na hivyo vimbanga hivyo?
Siwezi nikasema nimekutana navyo, kama wapo wanaonipiga vita, ila mimi namtegemea Mungu.
Hujawahi kukata tamaa kusema mbona kama siku hizi kama napigwa pigwa mambo hivi?
Hamna. Kwangu mimi katika nyimbo zangu zote ukisikiliza, na neno langu ambalo kwamba kama ni imani yangu, mganga Mungu, dawa ibada. Umeona?
Okay.
Kwa hao ni hata kama wakiwa wanapiga vita, wanaloga nini, kama ipo ipo tu.
Okay. Kwa hiyo sasa hivi sisi mganga Mungu Ni kauli kutoka kwa Kizzo msanii ambaye sasa hivi anakutazama kupitia Live Talent ya CMB Bright TV.
Dawa ibada. Ndio.
Anahitaji kwenda kwenye akaunti yako ya YouTube pale ili ajidhibitishe kwamba kweli hivi vitu vipo, alafu endelee kupata radha kutoka kwako. Anaandika nini?
YouTube natumia Kizzo Msanii. Anapata kila kitu pale. Insta Kizzo Msanii, FB na kwingine kote, kasoro TikTok natumia Kizzo Msanii OG.
Unafikiri nini kiwekwe sawa kwenye tasnia general? Tunazungumzia Bongo Flava, tarabu, gospel na nini ambayo iko chini sasa ya wizara ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wapi waweke sawa kwenye tasnia ya muziki ili muwe na umoja na mnafanya kazi zenu kwa kushirikiana zaidi?
Bwana, hapo kikubwa nachokiona, angalie upande wa support. Umeona? Kuna wale waliokuwa juu, umeona? Waangalie na sisi tunaoanza. Umeona?
Okay.
So ile bwana mtu anaangalia huyu dogo janja nikimsupport sijui hivi na hivi, umeona? Ile kitu kile pale ubinafsi wa utoe. Huyu bwana wewe unajua kabisa huyu dogo janja anafanya anachokifanya, na hata kama ukiwa wewe yani kwamba anafanya tofauti na unachokifanya.
Ushawahi kukosa support, labda umeenda sehemu kukopa kwa sababu unaimba radha, wakashindwa kukuamini?
Aishatokeaga kwa maana mimi mara ya kwanza naingia studio, kuna producer ambaye kwamba alishaniambiaga kwamba hujui kuimba, yani wewe una mazoezi, toka.
Akakukazia.
Ehe, umeona? Lakini Mungu ni mkubwa, yeye mwenyewe tena alivyoona baadhi ya mimi nafanya kazi alinifuata na akataka tufanye, na God akabless nikafanya kazi mbili, moja nikiwa nimeshirikishwa na zikaenda na tulishuti.
Mfanye. Mtaani wanamzungumziaje Kizzo msanii? Mtaa ambao wewe unaishi sasa hivi.
Mtaani kwangu mimi bwana, wadau wangu wanasapoti na wanaelewa ninachokifanya, umeona? Wanaelewa ninachokifanya na support zipo kwa wingi. Hicho nashukuru sana.
Msanii mmoja wa hip hop kutoka Mwanza kule alishawahi kuimbaga kwamba superstar mzigo wa mwiba. Kipande hichi tu wewe unakielewa vipi yani?
Iko kipande bwana kipo vipi? Ujue ukishakuwa unakuja juu kidogo tayari kuna majukumu yanaongezeka, umeona?
Yes.
Kumbuka unavyoanza mziki upo mtaani tu vile na wadau nini na nini, umeona? Itafikia stage sasa itabidi wewe kwamba kipengele unaweza usikaekae ovyo, usionekane nini.
Watu wakakuongelea sana.
Kulinda brand sasa kule kuna toka jamaa anavimba sijui hivi na hivi, umeona, anatukataa. Kumbe kutokana na wewe mazingira yako ya mziki unalinda brand yako. Sasa wewe pale tayari watu wanakuwa wanajenga chuki kwamba mtu fulani anajiona nini, kumbe sivyo kabisa.
Anaji. Yes. Sasa hivi Kizzo mwanangu umekuja leo kupiga story na sisi kwenye Live Talent. Nyuma yako yani kuna baby mama ambaye amesababisha labda bwana unaenda huko mimi na brace kila kitu na nini, nazungumzia shemeji.
Ndio.
Yupo yani.
Hayupo
Na amebrace kabisa kwamba hii tuachane iende mjini.
kabisa.
Alisikiliza mara ngapi mpaka amekuruhusu?
Yaani ya kwamba kiukweli katika nyimbo hii mtu wa kwanza nikimweka hapo mwenye support sana mpaka inarekodiwa mpaka video inafikia hatua ya kuletwa hapa ni yeye wa kwanza.
Bwana shemeji. Basi maua yake, tumpe maua yake bwana shemeji huko aliko, kwa sababu amesupport na kila kitu kinaenda sawa.
Ndio. Ndio.
Kwa baada ya yeye kujidhibitisha kwamba yes, hii inaweka baraka zangu hii, akakuruhusu sasa ufanye unachokifanya.
Ndio.
Hivi ukikaga naye akikushauri kupitia mziki pia, ni nini anachokuambia kama hofu kwake? Yaani nini anahofia labda?
Unajua yule ni mwanamke bwana. Alafu cha kwanza wivu.
Okay.
Umeona eh?
Oh.
Sometime moja, bwana kwenye show tunaenda wote bwana huko wanawake, sijui unajua zile.
Watoto wa kike zao sana.
Kwenye show studio, bwana huko sijui hivi na hivi, yani hapa yenyewe kwa sababu ile kutokana na mazingira ya kazi hivi na hivi, lakini muda wote simu kibao zilikuwa zinapigwa.
Mziki ushatulipa huu.
Ndio.
Mziki ushakupa faida ukafanya michongo kibao kupitia mziki.
Kikweli namshukuru Mwenyezi Mungu kutokana na nilipotokea, nilipofikia mpaka nilipofikia sasa hivi. Kuna baadhi ya vitu navifanya vingi sana.
Hivi ukikaa ndani unachungulia radha pamoja na singeli ilivyo, unaona nini? Hebu achukua singeli watu wa radha alafu fanya kama unawatazama. Nini unaona yani?
Ninachokiona yani katika muziki wetu wa Singeli wote, umeona mafanikio mengi. Kivipi sasa hivi Singeli inaenda sana. So Tanzania tu. Nasikia hata mbele wanaenda watu wana perform sana, umeona?
Wanaruka, yes.
Kama hivi mdogo wetu huyo hapo D kasogea hapo Wasafi, lakini ilo mpeleka pale imemjulisha nini? Alikuwa singeli, umeona?
Singeli.
Kwa hiyo singeli ya kwamba mafanikio yapo mengi katika singeli, umeona? Na yani kikubwa support tu, kusapotiana tutafika.
Hivi sometimes na nyinyi huwa mnatamani kwamba da Zuchu angekuwa upande wetu wa Singeli ingekuwa poa sana. Yaani yawe official kabisa huku kwenye radha na nini vitu kama hivyo.
So Zuchu tu, wapo wengi ambao wakifanya mzigo wa singeli God ana bless kabisa, ni kitu najua ana support.
Ambao Sawa. Kipi tukifahamu kutoka kwa Kizo?
Kwa Kizo bwana, Kizo ana mambo mengi ambayo bado watu hawajaelewa. Kwa maana toka nilivyoachia ngoma hii hapa nimekaa kimya kidogo hapa. Umeona? Japokuwa nilikuwa sijatambulisha.
Okay.
Nilikaa kimya ila kuna mambo mengi sana.
Ambao tuyafahamu.
Kwa kipindi hiki hapa tupate uongozi support, tunajua bwana. Ila tuna kazi nyingi sana kubwa ambazo zinahitaji watu wa kufanya nao. Umeona? Kwa hiyo mambo yanaenda taratibu kutokana na hatuna uongozi.
Unaweza kutupitisha kidogo alivyofanya Mudi kwenye hii track ambayo umetoka kutuimbia? Yaani alivyopita pita
Verse zake.
verse zake.
Inawezekana.
Mtu zetu mimi napenda kusikiliza radha bwana.
Mweza kumi na wivu naumia, nitazoea, natamani kula mbivu, navumilia, japo naumia, mweza kumi na wivu naumia.
Mwanetu alifanya poa sana huyo.
Sana kaua kabisa kabisa bro Modi.
Maua yake tafadhali. Tumpe maua yake. Bana, kama una lolote, ndio time ya kuzungumza na mashabiki wako wapya kabisa ambao unawatengeneza kupitia CMB Bright TV ndani ya kipindi bora kabisa cha Live Talent. Mimi nakupa ruhusa, zungumza nao washabiki wako wapya kabisa hawa.
Bwana, cha kwanza ninachowaomba support yao kwangu.
Sawa.
Iko ndo cha kwanza kabisa. Umeona? Sababu nina mambo mengi ya kufanya na nina kazi nyingi kubwa ambazo nimeziweka ndani, zishamaliza kila kitu, japokuwa moja imerekodiwa, hizi zingine bado zipo karibia 13. Umeona? Zipo ndani tu.
Okay.
Umeona? Support yao, wasichoke kunisupport na wawe na imani na mimi kwa ninachokifanya.
Swali la mwisho, ungekuwa mwenyekiti wa kijiji ambacho unatoka wewe na una mamlaka ya kuhamisha chochote pale kijijini kwenu, kukipeleka popote unapopataka, ungehamisha nini?
Swali mbona kama gumu hilo.
Kijiji hamna cha kuhamisha kutoka kwenye kijiji chenu.
Vya kuhamisha bwana, kuhamisha tuseme basi vipo.
Kimoja yani.
Kwa upande wangu mimi na akili yangu mimi, ningefanya mchezo mmoja kwamba ningeangalia wanangu wanaofanya kitu ninachokifanya mimi, tukasogeza mbele zaidi.
Wajionekane. Basi sio mbaya, ina maana jamaa angekuwa mwenyekiti wa serikali za mitaa huko kwao, angetoa hiyo nafasi. Kuna lolote?
Ndio. Lote bwana, nawashukuru.
Una akaunti ya Instagram?
Insta nayo
Huwa unafuatilia peji za umbea? Kusema acha na mimi niangalie huku kuna nini leo.
mara moja moja sana.
Ushakuamini yanayopostiwa mo.
Ni sio yote kwa sababu mengine huwaga ni uongo mwingi.
Mara pap Diamond kapigana na Barnaba. Unaamini nani mkorofi pale mpaka watu kwenda kupigana?
Kwa haraka haraka siwezi nikaamini Mondi au Barnaba kutokana na sijajua chanzo nini.
Barnaba. Yaani nataka tu ile kwa akili yako wewe unahisi nani atakuwa mkorofi zaidi hapo?
Sasa huo ukorofi huo. Na mwenyewe nataka kufanya ukorofi hapo.
Bila nakuuliza tu, yani imetokea.
Siwezi nikasema bwana Mondi mkorofi.
Kwa nini ikitokea Manifongo labda na Dogoniga na nini tunaweza kupointi kwa sababu ya appearance zao? Kwa nini hawa tushindwe? Nani atakuwa amemzingua mwenzake hapo? Diamond au Barnaba?
Bwana kwa hapo bwana hapo siwezi nikasema Mondi au nani.
Nani mkorofi?
Na mimi utanitafuta ya ukorofi.
Bana, kwa hapo tuache kama palivyo.
Hapo wekea question mark.
Bana, mimi sina lolote la kuzungumza kupitia hapa. Mshikaji anaitwa KIZZO MSANII. Instagram unatumia hivyo pia eh?
KIZZO MSANII, FB KIZZO MSANII, yani kote kasoro TikTok ndo KIZZO MSANII OG.
Ukipata show inakuwaje? Una management kwanza simu zianze huko au indirect simu zinakuja kwako?
E bwana, mi kiukweli management sina.
Okay.
Umeona? Ila na bro wangu tu anayeni support bwana, mimi nimekwama hapa. Sasa umeona? Oh, kitokea mtu anahitaji show na mimi ananicheki au one time moja anaweza akamcheki hata bro wangu fresh.
Maisha yakasogea. Huwa unajibu DM lakini Instagram kule.
Anajibu fresh.
Ushe kupata usumbufu kutoka kwa raia yoyote yule ambaye maarufu hapa Bongo? Hatujafika huko bado.
Bado.
Lakini ushawasumbua sana dada zetu hao.
Unajua kuna kitu kimoja. Kwanza ngoja nikujibu hapo hapo, mimi simsumbuage mwanamke.
Au huenda labda unahitaji unajua kuna watu tayari wana title, akiposti tu cover yako na nini inakuwa tayari ni msaada tosha. Ushawahi kumsumbua kwa njia hiyo?
Kwa kumsumbua, yani kwamba ni support kupostika.
Labda bwana acha nimdie Gigmane hapa, ana upepo huyu, lakini akipushi itakuwa inaenda hii.
Aishatokeaga hivyo na nishafanya, nishawahi kumrushia mtu, umeona, hata kama wakina Yombo.
Okay.
Nisharushia sana.
Lakini unapata majibu gani?
Bwana, kwa mtu kama Yombo siwezi nikaongopa, alisapoti, umeona? Ila wengine si unajua bwana tena mtu ashakuwa na jina ile.
Hivi sasa hivi hapa tunamaliza kipindi, simu inaita. Ahmed Ally, msemaji wa klabu ya Simba, anahitaji uachie dundo kwa sababu wana game hawa na Wydad.
Ndio.
Anakata tu anapiga Ally Kamwe wa Yanga. Wote wamekuja na kidawa. Utaingia studio kufanya kazi ya timu gani kwanza?
Bwana, mimi nitaingia kufanya ya Simba kwa sababu ndo timu yangu ninaipenda.
Wanaitwa Simba. Una chochote cha kumaliza kwa sababu ya Simba yani? Ukatupa taradha kidogo
Kikubwa ni wapambane tu.
kwenye game yao. Mimi sina lolote la kuzungumza zaidi ya hapo, nikutakie tu kila la heri wewe ambao unaitazama CMB Bright TV. Mimi naitwa Mudizo. Mwenzangu hapa alikuwa anaitwa Kizzo. Si ndio hivyo eh?
KIZZO MSANII.
KIZZO MSANII. Lakini pia unaweza kukutafuta kwenye simu yako ya mkononi kwa namba zipi?
Ndio. Namba za simu ni 07 14 52 81 68. WhatsApp.
Bwana, jambo limekamilika hivyo. Tukutane baadaye kwenye hii mekaji ya CMB Bright TV.
Ofa, ofa, ofa! IVT Victory Company Limited tunakubusti kwa ofa isiyotoboa mfuko wako kama ifuatavyo. Tuna audio records, tunafanya audio mbalimbali. Pia tuna video production, tunafanya video zenye ubora wa kimataifa kama vile muziki, movie, kitchen party, birthday, sendo, harusi na matukio mbalimbali. Pia tunafanya editing za aina zote. Tunao wataalam wenye ubobezi wa hali ya juu. IVT Victory Company Limited tunapatikana nchini Tanzania, jijini Dar es Salaam. Wasiliana nasi kupitia nambari jumlisha 255718023 191 au kwa barua pepe internationalvictoryoftalent@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.